Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ile kitu ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu kweli kweli. Interview ya kwake Shakib tayari imesha toka. Mange Kimambi bwana akaiposti huko kwenye app yake rasmi usiku huu tunavyozungumza. Tayari kashaweza kuiposti na kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuwajulisha mashabiki zake kwa sababu siku ya juzi walifanya naona jana akawa anamalizia kuitengeneza. So leo rasmi usiku huu bwana imeweza kutoka na Mange Kimambi hapa ameweza kuwajuza mashabiki zake kwamba jamani, tayari ngoma ipo hewani. Shakibu kaweza kufunguka vitu vizito kweli kweli kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Na hapa Mange Kimambi anasema tayari iko hewani, on Mange Kimambi app. Nyie huyu mtu kajua kufunguka ise. Unaona bwana. So tayari anasema iko hewani. Na hapa watu sasa baada ya kuwa imetoka na watu kuisikiliza, huyu akaja akasema imagine dating and marrying a man like Shakibu. Anani kwamba anauza habari zenu. Akaweka emoji za kulia kwamba hebu imagine una date na kuingia katika ndoa na mwanaume kama Shakibu. Anasema kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kuuza habari zenu za ndani. Anasema kwamba ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana. Yeye akaja akasema very low of him. Yeye akaja akasema hiyo ndiyo shida ya kudeti na vichuna. Akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba yani mpaka hapa hata Zari Boss Lady anaona kabisa jinsi alivyojiingiza chaka. Akasema kwamba kimwanume chenyewe hata mvuto hakina, sijui alikipendea nini tu. Yeye akaja akasema kwamba well, siwezi kumlaumu jamaa. Sema kwamba kwa sababu aliweza kudhalilishwa pia public. Naona bwana, through and through. Yakaja akasema pia kwamba kabisa Shakibu hana mvuto wowote ule. Yakaja akasema pia kwamba anatembea kama robot vile jamaa. Yakaja akasema kwamba nadhani haujaangalia hii interview yake, otherwise usinge sema hivyo. Yani unamjaji tu. Anasema kaangalia kwanza ndo uje useme hivyo. Yakaja akasema kwamba yani dola 1000, kwamba yani dola 1000 ndo anaamua kwenda kumwanika mwanamke wake. Yakaja akasema si ndo madhara ya kupenda watoto hayo. Yani na wanaume wasiokuwa na pesa wala maisha, vihela kidogo tu kaenda kuyamwaga huko kwa Zari Boss Lady. Na yeye ajifunze aachane na watoto wadogo. Naona bwana, kwa maana yake anamwambia Zari aachane na watoto wadogo ajifunze. Kwa sababu kwamba noma sana yani. Akaja akasema nimecheka kinoma. Kwa sababu kwamba lakini hajaongea vibaya kama vile ambavyo mwenyewe mnadhani, ni vile tu amejibu maswali yote aliyoulizwa. Huyu akaja akasema pia kwamba he actually hajasema kitu chochote kibaya kama ambavyo watu wali expect. Huyu akaja akasema pia kwamba kinatembeaga yani ni kama kimevaa kiatu kikubwa vile. Huyu akaja akasema kwamba bottom pit low. Yakaja akasema ila huyu kaka bwana mimi namuonaga mshamba alafu kazubaa kinyama. Yakaja akasema kama mrenda uliooza. Yakaja akasema kazubaa sana ise. Kwa sababu kwamba hata tembea yake tu ni ya ushambo shamba. Kwa sababu kwamba wapole huwa tunaonekana hivyo kama upole umetuzidia vile. Yakaja akasema halafu analazimisha kuwa superstar. Nasikia ana nyimbo anataka kutoa. Yakaja akasema hata mimi nimesikia hilo baby. Yakaja akasema Mange Kimambi anasema kwamba tuko pamoja na wewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu kaka kanitongoza leo live. Yakaja akasema sema tunataka kuuza tu baibui twako dia. Yakaja akasema umeenda mpaka kumpekua. Yakaja akasema kwamba huu mchezo Zari Boss Lady atakuja kwamba huu mchezo Zari Boss Lady utakuja kumuua. Aache watoto aisee. Inavyoonekana huyu mvulana ana hasira sana na Zari Boss Lady.
Akaja akasema kuna vitu itakuwa akamfanyia nyuma ya pazia. Kwa sababu kwamba kwa nini unahisi huyu ndo atamuua Zari? Kwani unajua tabia zake? Msiwe mnakariri maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, next time kwamba next Mama T naye atakuja kufunguka, yani kuwa star ni kazi aisee, mimi staki. Anasema kwamba haki vile sasa kwamba Mama T asideti na mlala hoi tena, mwanume kama huyu. Yeye akaja akasema yeye anafungukaga bure tu kwa miradi yayo. Yeye akaja akasema yani hapo ndipo anapokosea. Anasema jinsi alivyo alitakiwa adate watu wa maana sana, lakini hivi vivurana vinamharibia tu maisha yake. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumekuwa tukichungulia kwenye app kama tumebandika maharage jamani. Yeye akaja akasema kwamba kudeti na wanaume kama huyo unaweza hata kuuza nywele zako za siri, kwamba anaweza kuuza hata nywele zako za siri ili apate dola 1000. Yakaja akasema lakini kaongea Kiingereza tu havitanoga sana. Yakaja akasema Zari alipo, kwamba Zari huko alipo anajuta, mbona alifanya promo, maana huyu mume heri auze huo umbea kuliko kuposti video za uchi wa Zari. Anasema kwamba itakuwa ni noma sana isee. Naona bwana. So hapa anasema Shakibu ni bora afanye huo umbea kuliko kuvujisha au kutoa video za uchi au za utupu, video za matusi, video za ngono akiwa na Zari. Kasa kwamba this generation Mungu atusaidie. Yaani mtu bora aumize mwingine ndio apate pesa du. Mapenzi imekuwa kama game. Yakaja akasema pia kwamba ukute dada Zari na yeye anayo app jamani. Kwa sababu kwamba lazima awe nayo, kwani wanachambana vipi? Si ni kupitia mitandao ya kijamii? Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.